Vinara wa upinzani ndio waliokuwa wageni wa kaunti ya Bomet, na baada ya kusubiriwa kwa hamu na gamu, hatimaye vigogo wa upinzani walifika kwa mbwembwe na shamra shamra. Gavana wa Bomet Isaac Ruto akiwaongoza kinara wa ODM Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi kuingia ndani ya uwanja ambamo wafuasi wao walikuwa wamekongamana. Vinara hao wakishutumu serikali ya Jubilee kwa kukosa kutekeleza ahadi zao.
Sisi kama NASA tuna dawa ya kutibu ugonjwa ambayo inadhuru Kenya. Tuna dawa, tuna hakika tutatibu yale ugonjwa. Mliahidiwa lami kilomita 10,000. Mmeona hizo lami? Mmeona?
Jameni, kumekucha, na mimi nimekuja pamoja na wenzangu tuwaelezeni kwamba National Super Alliance ndiyo ambayo italeta ukombozi wa kweli Kenya hii.
Munase kura ili tupate ushindi. Kwa hivyo huo ndio ujumbe wangu siku ya leo.
Hata hivyo, suala la ni nani atakayepeperusha bendera ya upinzani ikisalia kizungumkuti.
Tunawaambia tunahitaji kinara kwa haraka upesi atakayegaragaza na kuwabwaga chini hawa watu wa Jubilee.
Tunaambia Jubilee, the tyranny of numbers is dead. Nyinyi mume waste time ya Wakenya.
Tunaambia Jubilee kama if you are lost of ideas, you can see raia wametulia dunia mzima na wanapanga only 10 people at the junction about 2 kilometers away, ati wakuja hapa ndio watupe tear gas. Tunaambia washindwe.
Mimi nataka niseme hapa kwa sababu William Ruto sasa yuko Mombasa, na huko Mombasa anaongea mambo ya Joho, na mimi niko Bomet hapa.
Tayari kamati maalum imebuniwa kukarabati mikakati ya NASA ikiwemo kumpendekeza kinara bora zaidi kupeperusha bendera hiyo. Mkutano huu katika uwanja wa Bomet bila shaka umeashiria mwamko mpya katika siasa za upinzani, huku vigogo wa vyama tanzu wakiapa kuendeleza siasa za pamoja kuhakikisha kwamba wamewapokonya serikali ya Jubilee mamlaka. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi, kaunti ya Bomet.